Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. I hope mko fiti. On our side we are doing okay. We thank God for life, we thank God for his greatness and yeah. So guys, I have to welcome you as usual with bubbly bubbly faces over here. Tunashukuru sana for the support that you've been giving and I've seen how muna keep up na subscription. So let me first say thank you so much for the way tumekuwa tukijaribu sana sana kwa subscription, even for encouragement and all that. So we continue subscribing, we like, share every single time tumeputa nini, tumedownload a video ama tumeupload a video, mtakuwa tu notified mkipress that bell button. Thank you so much. So we're going to start with our session where we have our guest with us here. Kama kawaida, we have our guest from this side and we also have our guest from this side. Na by before hata wianze, niseme asanti kwa kuwa mumetujoin hapa, especially you. Pia nyinyi asanteni kwa kukubali wito, muliitwa na mkakuja, even though you didn't know why you were called here, right? Yes. So I'll give them time to introduce themselves, watuambie wao ni kina nani, wametoka wapi, what they do for a living and sababu yenye wako hapa leo, si ndio? So we start here. Mami, sasa
Salama sana.
uko salama?
Niko salama kabisa.
Majina?
Kwa majina naitwa Teresa.
Teresa.
Mm.
Unaishi wapi Teresa?
Naishi Umoja.
Upande wa Umoja.
Mm.
Okay, unafanyaga nini?
Mimi huwa mwanabiashara.
Oh, you're a businesswoman.
Mm-hmm.
Asante sana. On this side, sasa mama, uko fiti?
Ni poa sana. Niko poa.
Unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Okay.
Mm.
Unaishi wapi?
Naishi Umoja.
Unaishi Umoja.
Yeah.
What do you do for a living?
Mi bado ni student.
Wewe ni mwanafunzi?
Yeah.
Asante sana. Sasa dadi,
Mimi naitwa iko poa.
unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwangi.
Mwangi.
Yes.
Okay, Mwangi unaishi wapi?
Mimi naishi Umoja.
Umoja. So nyinyi wote mmetoka Umoja.
Mm.
Unafanyaga nini Mr.
Mimi ni chairperson wa kanisa lakini nafanya kazi ya biashara.
Mwangi? Oh, wewe ni chair nini wa kanisa. Okay, thank you so much. So guys, our guests are with us here. Na tunataka tuanze kipindi chetu kama kawaida. Mami, tumeongea naye kwa simu.
Yes.
Umeniambia nikuitie wageni wetu ambao wenye wako upande huu na ndo hawa hapa.
Mm-hmm. Nashukuru.
Uko na sababu ambayo ilifanya uniambie niwaite?
Nina sababu. Kwangu nina sababu na sababu ambayo imefanya niwaite, nimekasirika.
Kwa nini?
Nimekasirika kwa sababu mimi nashiriki kwa kanisa Deliverance na rumors zimejaa kwamba mzee anatembea na wasichana wa kanisa. Na ndio imenifanya sababu nikimuongeresha hataki kuongereka. Na ndio nikasema wacha nipitie njia ingine angalau nione kujua ukweli utatokea wapi. Na ndio sababu nikakupea hiyo jukumu ya wewe kunikutanishia wao wakuje.
Okay. Okay.
Tukutane mahali pamoja tujue shida iko wapi.
Okay.
Mm.
So ukisema hivyo, that means huyu ni mume wako.
Huyu ni bwana yangu.
Huyu ni nani?
Huyu simjui, lakini zile fununu ambazo ziko nasikia kwamba huyu mzee wangu amechukua huyu msichana ndio amemweka, anataka kuwe bibi wa pili.
Okay. Okay, guys, mumesikia Madam Teresa here ndo amekuja na maneno. Madam Teresa amesikia kuna fununu. So, ni fununu umesikia ama uko na ukweli ama ni fununu? Tunataka unielezee venye kumekuwa ikafikia ni hii point yenye ume decide kukuja. Kuna mahali kwingine ushaiambia either
Si hii si mara ya kwanza. Ni kwa sababu mara ya kwanza kuna mtoto wa shule. In fact kwanza alikuwa underage, alimpatia mimba.
Amefanya nini?
Huyo hata ndio ulimpata.
Mtoto wa shule.
Huyo underage kenye kilifanya kuja julikana, huyo mtoto alienda akatolewa hiyo mimba. Sababu wazazi wa huyo msichana hawakuwa wanajua, lakini huyu akachukua pesa akampatia akaenda akatoa mimba.
Wewe ndio ulijua peke yako.
Nilijua kwa sababu nilipata message kwa simu yako.
Oh my goodness.
Message hiyo inasema ilikuwa inasema nini?
Message ilikuwa inasema huyo msichana alikuwa anakuambia ako na mimba na akasema anataka umpatie pesa aende atoe mimba kwa sababu wazazi wakijua itamletea shida.
Wewe ulienda kumwangalia pale alikuwa anatolewa mimba.
Si ya kwamba nilienda kumwangalia.
Eh.
Unasikia? Wakati hiyo mimba ilikuja ikatolewa, ilikuja ikajulikana ya kwamba ni wewe ndio ulikuwa na hiyo shida, naye mtoto wakati alikuja akaleta hiyo maneno ikakuja ikasambaa. Tukajaribu kuangalia at least venye kutaenda, ukawa mkali kabisa, hukutaka kuongeleka, hukutaka kusemeka.
Wacha nikwambie wewe kama bibi yangu.
Niambie, niambie.
Unaona hiyo mambo unashikashika na huku kwa wanawake hao wengine wa mama wa kanisa, usiwe unaniletea.
Umejuaje ni mambo gani? Unaniaibisha kwa kanisa. Ni mambo gani hiyo?
Unaona kwa hao watu wa kanisa.
Mambo gani hiyo? Mimi kulalamika ya kwamba unatembea nje ni mambo mbaya. Kwa nini unaniaibisha kwa kanisa?
Wacha nikwambie.
Siwezi simama mbele ya wamama, siwezi simama mbele ya wazee. Kwa kanisa mzima umeniaibisha. Unataka nifanye nini?
Mimi wacha nikwambie, mimi usirudi kuniambia mambo ya wanawake, usirudi kuniambia mambo ya wanawake.
Hapana, hapana, hapana. Mimi sitaki uniambie, sitaki uniambie. Nataka uniambie huyu msichana ambaye unamchukua ako wapi? Na nataka nijue mahali unamweka na nini unampea. Sababu nimesikia rumors zimejaa.
Wacha huyo mwanamke nimempata hapa, umeniita, si umeniita mzuri nikakuja.
Nielezee. Nimekuita ukuje, nataka ukweli ujulikane.
Eh? Ukaniambia ukanidanganya kuna nini ya kanisa iko hapa.
Nilikuambia ndio ukuje sababu kama ningekuita haungekuja.
Hiyo nini ya kanisa ni kuongelea mambo ya mwanamke.
Hapana, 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 sikiza. Ningekuambia ni ushirika ama ningekuambia kitu kingine.
Eh.
Kwanza ningekuambia nakuita hungekuja. Kwa sababu tumegombana kwa nyumba, vita imekuwa kwa nyumba hatujalala juu ya huyu mtu.
Amlalaki.
Wacha nikuulize, huyu mwanamke umeniitia, nani alikwambia tuko naye?
Niulize.
We ni church elder.
Mimi ni church elder.
Nilipata message. Nilipata message kwa simu yako. Nilipata simu ikiwa na message ya kuambia Esther, unataka kumnunulia shamba, unataka kumweka maisha mzuri. Ni maisha gani unaniweka huku nyumbani na shida nikiteseka na watoto, umepotelea kwa huyu mwanamke. Na kwanza si mwanamke, ni mwanafunzi.
Mimi hata sijui hizo
Mimi
Ni mwanafunzi.
vitu unaongea. Mimi sijui.
Hapana, hebu nyamaza, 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 nyamaza
Mimi sijui hizo vitu unaongea.
acha
kwanza.
Relax, relax.
akwambie.
Mi sijui.
Sasa niambie, na dili na wewe kwanza.
Ngoja.
Na dili na wewe.
Ngojeni madhe aongee.
Nataka uniambie. Mimi kwa nyumba nini ambayo sifanyi? Watoto umenizalisha watoto 7. Watoto hawa ndio nahangaika na wao huko nyumbani. Wewe ndio huyo. Je, hii mali uko nayo utasomesha watoto ama utapeleka kwa wanawake huko nje? Nataka unielezee.
Wacha nikwambie, hawa wana, unaona hata kwa Mungu, hata kitabu ya Mungu inakubali kuwa na wanawake 100 hata 400.
Hapana, niambie. Wanawake gani? Utaoa wanawake 100 watoto 7 wanateseka huko kwa nyumba?
Elder Mwangi, relax, relax, relax.
Hapana, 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 hapana.
Mimi nataka huyu madam amekasirika. Na ukisikia akiongea hivyo si kumaanisha ni kitu rahisi.
Nataka niambie ukweli. Nataka niambie ukweli. Mimi naumia. Naumia.
Amekuita wewe na Esther, amesema wewe na Esther amekuwa akifikiria mkono uhusiano.
Mimi hatuna uhusiano na huyu.
Sawa?
Mko na uhusiano. Hiyo message ilikuwa
Ngoja.
Mimi sina
inasema
Mi hata
uhusiano na yeye.
nini?
Relax.
hatujuani.
Hapana, hiyo message ilikuwa
Mi
Na ndio nasikia
inasema nini?
hatujuani.
Hiyo message ilikuwa inasema nini?
nikikwambia
Kwani mimi nasema uongo?
Ngojeni, ngojeni. Madam relax.
Eh?
Madam ngoja, madam ngoja.
Nimekasirika, mimi nimekasirika.
Najua umekasirika madam.
Nimekasirika, roho yangu imeumia.
Si umekuja hapa kusaidiwa?
Nimekuja kusaidia lakini roho yangu imeumia.
Pole, pole.
Nimeumia.
Nilikuwa nataka nikuulize swali moja.
Niulize.
Umesema uko na watoto. Na umesema hii si kesi ya kwanza yenye imetokea kwenye familia yako, si ndio? So kumaanisha Elder Mwangi amekuwa akifanya hizi mambo kutoka kitambo.
Hiyo ni kazi ambayo kio inafanya na anafanya kando kando ndio imekuja kulipuka. Na huyu msichana ndiye amefanya maneno ikakuja kulipuka. Huyu ndiye amefanya maneno ikakuja kulipuka.
Chelda.
Sasa nataka unielezee. Na
We kama bibi yangu Teresa, umesaa niona nikiwa nimelala na huko nje. Kila siku huwa nakuja kwa nyumba.
wacha nikwambie. Unakuja kwa nyumba lakini masaa zingine unakuja usiku kama umechelewa. Masaa 6 ya usiku unakujanga umechelewa, unakwanga umetoka wapi?
Ni mara ngapi huchelewa kwa wiki?
Unakwanga umetoka wapi? Mara 3 kwa wiki lazima uchelewe.
Ni mara ngapi huchelewa?
Kwanza sana sana mwezi kama imeisha umepata pesa.
Kwa kanisa kuna kuwa na group ya wasee wa kukaa, wanatoka sasa.
Hapana. Hapana. Kwani hiyo grupu ya wazee mnatokanga saa 6 ya usiku mnakuja kwa nyumba?
Kama Friday.
Hapana, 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 hapana. Nataka unielezee vizuri ni nini umekosa kwa hiyo nyumba?
Umesasungusha kwa pasa akakwambia hakuna meeting.
Hapana, hapana.
Unajua wewe umekuwa mtu mbaya sana, wacha nikuambie.
Sikiza, sikiza. Nimekuwa mbaya vipi?
Wacha nikuambie umekuwa mbaya.
Nimekuwa mbaya vipi? Nataka unielezee ukweli.
Sasa kama mimi kufikisha saa 5 imekuwa shida.
Niambie, niambie, niambie. Nimekuwa mbaya wapi? Nimekuwa mbaya wapi?
Relax, relax.
Nataka
Mimi imekuwa shida.
Madam.
mimi sitaki.
Unaona?
Niambie, niambie.
Kufikisha saa 6 imekuwa shida.
Ngoja, ngoja.
Umeshaongea na pastor?
Hapana, hapana.
Mimi kwanza usiniambie
Ngojeni.
Wacha niambie ukweli.
Elder Mwangi,
kitu wewe.
Wacha niambie
Wewe
ngoja, ngoja,
ukweli.
usiniambie.
Wacha niambie ukweli.
ngoja, ngoja.
Wacha huyu, wacha tudili na huyu.
Mwacha niambie ukweli.
Wacha nidili na huyu.
Hapana, si ni mimi madam, nataka uketi
Usiingilie katikati. Nataka nielezee.
Wacha nidili na huyu.
chini.
Hapana.
Madam, keti chini.
Unajua huyu mama
Keti chini tafadhali.
Mimi nasikia nimechoka.
mimi ndio nilimtoa kwa
Keti chini.
Huyu mwanaume
Nivo.
anaweza rudi hata saa hii.
Nivo. Keti pale mzee.
hapana.
Mimi unaweza
Keti pale.
Mimi nimechoka.
rudi hata saa hii huko kwenyu.
Sit down here. Sit down here.
Ulinitoa kwetu kuja kunitesa. Ulinitoa kwetu kuja
Hakuna.
Mother Teresa, keti chini.
kunitesa.
Ukiangalia mimi nini sina kukununulia, nini sikununuliagi?
Ulinitoa kwetu kuja kunitesa. Ni nini inaonyesha unaninunulia? Na pesa zinaishia kwa mwanamke.
Alafu unasema ati naenda na wanawake.
Hapana, hapana.
Wanawake gani wewe?
Keti hapo. Keti hapo.
Mimi nimechoka.
Mimi sitaki mpigane.
Madamu, nimechoka.
Madam, relax.
Nimechoka.
Mimi ndio nimechoka
Sawa?
Mimi nimechoka.
na wewe. Mimi ndio nimechoka na wewe.
Elder Mwangi,
Umechoka na wewe ndio nikuachie uanze kurandaranda na watoto, watoto waanze kuteseka kwa boma.
Nasikia? Na mimi kuchoka na wewe, mimi kwanza nitaenda nikuache.
Eh?
utanyamaza kwanza? Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Nimenyamaza. Nimenyamaza.
Oh.
Madam, najua umekasirika. Na unajua tukikuja hapa tumebishana kubishana, hatutapata solution. Najua umekasirika. Mimi sijui kama ushaiongea na bwana yako tena mkaongelelea hii maneno juu inakaa ni kama uchungu umekuja kuleta hapa wote na inakubalika. Na mimi Church Elder Mwangi, mimi sitaki hapa uanze kupigia bibi yako mbele ya kamera zangu. Me, I don't want you to do that. Sawa sawa.
Sawa sawa.
You talk politely to your wife. If unajua uko venye anasema ni ukweli, tulia. Kama si ukweli pia tulia. Sawa? Mi sitaki dramas hapa. So, Madam Teresa, nimekusikia.
Swali zenye nilikuwa nataka ulize huyu baba, na ukiulizwa swali unajibu kulingana na venye amekuuliza. Hizo maswali ulikuwa unamuuliza, muulize kwa upole, kwa sababu the moment mmepanda tu, kila nini imepanda hapa, hakuna mtu hata kujibu. Hata kujibu. Umesikia? Those questions unamuuliza, endelea kumuuliza. Na mimi sitaki mpigane hapa. Na madam, ikifikia ni time yako kuulizwa swali, you jibu the same way.
Mimi nataka
Sawa?
Sawa.
Thank you.
nikuulize. Hii miaka tumekaa nayo miaka 20. Ni nini umekosa kwa hiyo nyumba yangu? Ni nguo sifui? Eh? Ni kwa kitanda sifanyi vizuri ama shida iko wapi? Watoto wako ndio hawa nawatunza, nafanya kila kitu. Majukumu ya boma mimi nafanya. Mimi nahangaika huku nje kitambo nienda kwa biashara zangu, nimefanya kazi zangu zote za nyumba. Nataka unielezee shida inayokufanya unatoka nje kurandaranda na watoto wadogo ni nini? Hiyo ndio nimekuita ukuje unielezee.
Mimi hakuna pahali nimeenda na huko nje.
Hapana.
Unasikia?
Usiseme na huko nje. Usiseme na huko nje.
Unasikia bibi yangu Teresa, mimi hakuna pahali.
Mimi nasikia.
Umeshanipata?
Sijai kupata hivi red handed, lakini zile messages ziko kwa simu yako zinaonyesha. Na ule mtoto mwenye alitoa mimba yako, huyo mtoto wa underage mwenye alitoa mimba yako ndio ilifanya nikajua wewe unarandarandanga nje. Nikiwa nimenyamaza hata miezi 2 haijaisha, msichana ndio huyu. Eh?
Mimi ushainipata na yeye?
Umeajiri mwingine. Sikiza, sikiza. Usiniambie kwamba nimeshawahi kupata na wewe. Ile message iko kwa simu yako, nataka nikuonyeshe. Ile message yako nayo.
Mimi simu yangu hapana. Simu yangu
Hapana.
Relax.
haina kitu. Simu yangu iko na wasee wa
Nataka alete
Madam kuja.
nini wa peke yao, peke yake wasee wa kanisa peke yake.
wazee wa kanisa gani? Nataka hiyo simu. Leta
Wachana
Hii haina si namba ya huyu.
nikuonyeshe. Simu yake iko wapi?
msichana, ngoja.
Ah, mi sina simu.
Nataka nitafute.
Ngoja madam.
Nataka nitafute.
Hapana.
Madam relax.
Eh?
Hakuna
Mimi
Relax.
Nataka nitafute.
hata sijui namba ya
kitasoma simu. Simu yangu
Mimi
huyu iko
ushiki.
nataka nitafute.
wapi.
Simu yako sishiki
Nyamazeni.
Nani alikwambia?
kwa nini?
Ushiki tu, hakuna kitu unaona
Nyamazeni.
Hapana, hapana,
Nyamazeni,
hapa.
hapana, hapana, hapana.
nyamazeni tafadhali.
Na yeye hatujuani.
Unaona hawa watu wananicheza?
Eh.
Eh?
Madam, nimesema tu relax.
Eh?
Sawa? Najua umekasirika.
Hii inauma.
Wewe ulitoa namba wapi?
Inauma, inauma.
Mr. Mwangi, sijui ni Church Elder Mwangi.
Yes. Church elder.
Yes. Mimi nimesema hapa mnasolve mambo yenyu in a polite way. Sawa?
Yes.
Bibi yako amekuuliza swali, jibu in a polite way. Madam, kama huu madam hajakuongelesha, mi sijui mbona mnaanza kurushiana mikono hapa. I don't know why.
Ni juu ananiekelea maneno sijui.
Na itafika to a point where nitashindwa kutatua hii kesi yenu, niwaambie tu muende cha uzuri.
Mimi huyu mama, huyu bibi yangu sijawahi, sijui
Wacha kusema huyu mama, wacha kusema
Si ni sawa?
ametoa maripoti wapi, sijui ni wapi.
huyu mama. Hapana, hapana, hapana.
Ngoja.
Mimi nataka nijue ukweli.
Eh?
Mother Teresa, mimi nataka unisikize.
Niambie.
Si uliniita hapa nikuje nikusaidie?
Ndio, ndio.
Nikakuitia watu nikawatafuta hata kama singekuwa niwapate. Nataka unisikize. Juu itafika to a point where nitasema hizi kamera ziwekwe chini na niwaambie muende.
Naam.
Na hakuna solution itapatikana.
Na mimi sitataka hivyo, nataka ukweli ujulikane.
Now I want you guys to cooperate. Sawa? I want you guys to cooperate. Aya, endelea kuuliza maswali.
Mimi nakuuliza, huyo msichana wa kwanza nilikosamehe. Mambo ikaenda ikaenda venye ilienda, nikakuja nikanyamaza. Mimi kama mkeo nikanyamaza. Mara ya pili kukakuja kusemekana ati wao msichana wa youth wamesikia fununu anatembea na wewe. Nikakuja nikanyamaza. Hii ni mara ya tatu sasa. Unataka mimi nifanye nini? Huyu msichana nimepata message yake.
Nataka wewe ujiongee. I want you to talk. Umesikia venye madam amekasirika?
Nimesikia.
Wewe, are you of the, wewe unaenda kanisa moja na wao?
Nataka uniambie ukweli.
Mi ni wa youth.
What then when you youth nini wa kanisa yao? Niambie what happens or what is happening.
Mi hakuna kitu najua ya aina hiyo.
Si hakuna kitu najua. Sio hakuna kitu najua, unajua.
Na yeye simjui na hakuna kitu tunaendeleza na
Huyu
Huyu mjui
yeye.
unamjua? Unamjua?
Namuonanga.
kwa kanisa.
Unamuonanga umjui? Na ile message nilipata kwa simu yake inasema nini?
Namuonanga kwa kanisa. Hakuna message alinitumia na hakuna kitu tunaendeleza.
Hapana, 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 hapana. Leta simu yako. Leta, leta.
Hapana, hakuna simu yangu nakupea.
Kwa nini anakataa nichukue simu? Kwa nini
Hakuna simu yangu
Simu ni mimi nitachukua.
anakataa?
nakupea.
Eh?
Simu ni mimi nitachukua.
Ni wewe unachukua. Chukua hiyo. Hebu chukua hii.
Simu ni mimi nitachukua.
Kwanza leta, mimi ndio nakupatia.
Hii yangu
Mother
Eh?
hapana.
Eh?
Hii yangu utachukua.
Teresa, sit down.
Mbona hataki mimi nishike?
Sit down.
Kwa nini hataki
Sit down.
Juu message
nishike?
Sit down.
zangu sasa ziko hapa ni zangu.
Nataka huyu msichana aji-explain, mumpe time kwa sababu pia yeye ni amekuja hapa na maybe hata hajui ni nini inaendelea.
Mimi hata mimi namuonaga kwa kanisa simjui.
Mjuani?
Hapana.
Mimi simjui.
Hiyo message iko kwa simu.
Mshaiongea?
Mimi hata kama tumeshaongea kwa kanisa, ni kumuuliza kama atafanya kazi kwa kanisa ama nini.
Kwa simu yake namba ziko.
Hiyo ingine sijawahi ongea na yeye. Mambo ingine naambiwa sijui ya nini, twende kwake, sijui kwangu, sijui nimjengee nyumba. Hiyo Mama Teresa anadanganya watu.
Na venye Mama Teresa hapa anasema ati ushaiweka msichana underage mimba na ukamtumia pesa akatoa. Is it true?
Asikatae, ni ukweli.
Hiyo ni uongo ya huyu.
Ni ukweli.
Mimi hakuna kitu kama hiyo.
Ni ukweli.
Mimi hakuna kitu kama hiyo tulifanya. Hata ukimwambia atoe msaidi, hana. Unajua kitu ya kusema ukweli, wewe kama ni mcha Mungu, unafaa useme kitu umeona, sio kitu ya kuambiwa. Sasa yeye anafuata wamama wa huko wa kanisa penye wanaenda unajua hakuna mtu wa kanisa anapenda watu wote, lazima kuwe na watu wawili hawakupendi.
Hapana. Ni kweli.
Sasa huyu mama anafuata hao wawili ambaye hawanipendi, wanashinda wakiniharibia jina.
Okay. Na mbona hawakupendi? Mbona na wewe ni church elder?
Unajua kwa umati wa watu lazima kuwe kuna mtu uliambia toeni pesa tufanye hii na hii na hakuwa unamlazimisha. Sasa yeye anaona kama wewe ni mbaya.
Okay.
Yeah.
Naelewa. On your side, Esther, I want you to explain this. At least you mama akuwe satisfied. Either unakuwa uko na uhusiano na bwanake, umuelezee. Kama ni kitu ya kuwekelewa pia umuelezee. Ndio huyu hapa. She's listening.
Mimi hakuna kitu najua kama hiyo ya Mr. Mwangi. Na hizo vitu anasema hakuna anything najua kuihusu. Juu mimi hata wazazi wangu wakisikia maneno kaa hiyo, hata watanaweza niua.
Mnaenda kanisa moja na wazazi wake?
Tunaenda kanisa na wazazi wake na lazima, hiyo ni lazima nijulishe wazazi wake wajue ambapo msichana anaenda.
Ngoja.
Lazima niwajulishe wazazi wako. Mama yako hawezi kuwa rafiki yangu na wewe ukuje uanze kutembea na mzee wangu. Hiyo inakubalika kwa kanisa? Yaani hata wewe venye uko hivyo msichana unaweza
Hapana, hizo ni vitu unaniekelea.
Wewe
tembea na mzee kama huyu?
Hizo
hakuna kitu
Eh?
ni vitu unaniekelea,
kama hiyo unasema.
Unaweza tembea na mzee kama huyu?
hakuna kitu kama hiyo.
Mimi nakuuliza, unaweza tembea na mzee kama huyu? Kwa nini unaniharibia nyumba?
Mimi
Hapana, hizo ni vitu
Unaniharibia nyumba kwa nini?
huyu wewe wacha kugusa huyu hakuna kitu
unaniekelea.
Unaniharibia nyumba kwa nini?
amefanya.
Hizi ni vitu
Wewe
Ngoja
unaniekelea.
Nataka nijue.
hakuna kitu huyu mama
keti chini,
Hapana, nataka
amefanya.
sit down.
nijue.
Weka hapa chini.
Ananiharibia nyumba kwa nini huyu?
Hakuna kitu. Wewe na hawa mama.
Huyu ananiharibia nyumba kwa nini?
Ngoja, ngoja, Madam Mother Teresa,
Wewe na
Eh?
relax, relax.
wamama, wewe na wamama ndio mna shida huku mkipigana huku.
Ananiharibia nyumba kwa nini? Kuja hapa.
Na unaniaibisha kwa mama
Unaniharibia nyumba kwa nini wewe? Kuja.
Mother Teresa, ngoja.
wote na wazee.
Unataka toka, toka, toka.
Wewe
Wacha usinishike.
Mama, relax.
Usinishike.
unaniaibisha.
Madam, to relax.
Unaniaibisha kwa wamama wewe.
Usinishike. Usinishike.
Keti chini, madam.
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa.
Wewe unaenda wapi?
Kuja hapa.
Kuja.
Hebu kuja unishikie huyu.
Mimi nataka ni. Eh?
Mzee.
Kuja hapa.
Wewe kaa chini hapa.
Usinishike.
Ngoja, ngoja.
Eh?
Aki ngoja.
Wewe unapata simu yangu?
Kuja hapa.
No, no.
Huyu ndio nataka.
Simu relax.
Kaa chini.
Eh?
Jesus.
Kaa chini.
Mimi nataka huyu. Mimi nataka huyu.
Mimi nadili na huyu.
Mimi nataka huyu.
Huyu lazima leo.
Huyu ndio nataka.
Madam Teresa.
Leo lazima arudi kwao.
Mimi huyu ndio nataka. Huyu ndio nataka huyu.
Leo ataenda kwao huyu.
Huyu ndio nataka.
Wewe kaa kwao.
Ebu
Leo utaenda kwenu wewe.
Siendi.
Huyu unang'ang'ana wewe
Siendi.
nini
Kaa hapo.
hapo.
mnanirushiana?
Kaa hapo mama.
Ngoja
Eh?
Kaa hapo mama.
madam.
Huyu ndio nataka.
Tulia.
Huyu
Keti
Si hapo
ataenda.
chini.
umekuja kutafuta usaidizi wewe.
Hey Jesus.
Huyu tutampeleka kwao leo.
Huyu ndio nataka.
Ngoja.
Tulie.
Eh?
Madam Teresa ni nini?
Kuja.
Si relax.
Kuja aniambie.
Ngoja.
Wacha nikwambie.
Nataka aniambie.
Huyu leo analala kwao.
Keti chini Mr.
Siendi.
Mwangi. Keti chini.
Huyu analala kwao leo.
Niende tutembee na wasichana wa kanisa. Siendi.
Leo utaenda.
Huyu ndio nataka aniambie.
Madam uta relax.
Mimi ndio nasema kwa hii nyumba.
Unajua mimi why is this so chaotic?
Ah! Mimi nataka.
Mother Teresa.
Eh?
Mbona unaleta chaos hapa?
Hapana. Nakwambia mimi naumwa. Huyu mzee ameniaibisha.
Mbona unaleta chaos hapa?
Kwa kanisa mzima.
Hey.
Huyu kila pahali nikitembea sasa imekuwa ni
Wasichana wa kanisa. Eh?
Nivo, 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 nivo.
yeye. Mimi hakuna, sitakubali.
Elder Mwangi, Elder Mwangi.
Sitakubali. Yes.
Nivo. Mimi nimesema this is the last time that I'm going to give you a warning. Na ninasema hivyo both of you. Madam Teresa, if you want, if unataka kusaidiwa, ile simu ni yako Mr.
Kataza huyu.
Mwangi, chukua, tutahitaji hapa. Sawa? This is the last warning I'm going to give you.
Nataka huyu msichana. Huyu msichana niambie.
Na wacha niwaambie. Nataka unisikize madam, because inaonekana yes umekasirika, but still at the same time, at the same time unafaa unasikiza kenye nimekuambia. Umekuja umenitafuta. Unataka kusaidiwa. Hivi ndio unataka kusaidiwa?
Sio hivyo, lakini ni hasira.
Na umeniita nikuje.
Kwa nini huyu msichana ananiharibia nyumba?
Relax.
Ananiharibia nyumba kwa nini? Eh?
Mimi sitaki upige mtu hapa.
Hapana. Huyu nitamaliza huyu. Huyu lazima nimalize.
Unajua nimeona hata mimi mnanipiga tu hapa kwa
Hapana.
Huyu
kamera.
Hapana.
leo nitahakikisha ameenda.
Siendi kwetu. Ndio nikuache wasichana wa kanisa warandarande na wao.
Nakwambia wewe utaenda ukuje.
Hawa watoto saba utawaangalia.
Mimi lazima
Hawa watoto saba utawaangalia. Utawalea.
unaona vile nilikukujia kwenu.
Hawa wasichana wadogo utawalea. Nimekuambia kuanzia leo sitoke kwa hiyo nyumba, ukae ukijua hivyo.
Mimi
Unataka
Niache watoto wangu wakihangaika. Siache watoto wangu wakihangaika.
nakwambia nilikuwa kikanisa, lakini hiyo kikanisa tu ndio nitakufukuza naye wewe.
Usiniambie, sitaki kuambiwa, sitaki kuambiwa. Hapana. Hata kanisa sitaki kuenda sasa sababu yako umeniaibisha.
Wewe nimekuwa kikanisa na nitakufukuza kikanisa.
Eh? Hapana. Nakwambia kwa hiyo nyumba sitoki. Nifukuze kwa kanisa lakini kwa nyumba sitoki. Usiache watoto wangu wakihangaika watoto saba na kuachia randaranda na malaya huko nje. Siwezi kubali.
Nakwambia unaona hiyo nyumba itakuja wanawake wengine, sio wewe.
Wewe utalinda watoto? Na kuachia watoto saba, utawalea? Utalea hao watoto saba?
Hapana.
Kwa nini unaniharibia nyumba? Eh?
Madam Teresa, sit down, sit down please.
Utalea? Utalea hawa watoto saba? Utawalea?
Mi hakuna kitu ya aina hiyo unaniekelea najua.
Unataka nitoke kwa nyumba nikuachie? Na kwa nini unakwamilia simu? Leta simu yako niangalie nikuonyeshe
Hapana.
Juu ya hiyo
message.
Simu
story,
Eh?
unaangalia nini wewe?
Hapana.
Simu usiangalie.
Hakuna evidence utapata
Mr.
Mimi yenye
Mwangi.
hapo.
itakuwa, unaona?
Eh? Wananidanganya simu nisichukue kwa nini? Kwa nini wanakataa?
Mr. Mwangi.
Eh?
Unaona ile harusi tulifanya na wewe kwa kanisa?
Hapana. Ukweli iko hapo kwa simu.
Mr. Mwangi.
Ile harusi ni tulifanya na wewe.
Hapana.
Hiyo ndio itakuwa mwisho
Mimi sitaki kujua. Hakuna shida na hakuna mahali naenda.
ya mimi na wewe.
Nitoe kwa kanisa lakini kwa nyumba sitoki.
Sit down here.
Hakuna.
Lazima nilee watoto wangu.
Keti hapo.
Lazima nilee watoto.
Ama hata kwa hiyo kanisa uhame, ama niwachane na hiyo yao.
Hapana, si nakwambia mimi kwa kanisa siendi sasa sababu yako, lakini kwa nyumba sihami. Nitakosa kwenda kanisa lakini watoto.
Hata umefanya mzuri sana kuwa ukuje kwa kanisa. Hata kanisa iko na furaha.
Ndio ufanye umalaya vizuri. Ndio utembee vizuri na hawa watoto.
Kanisa iko na furaha juu
Juu ya hiyo
Ndio utembee vizuri.
yako.
story, kwa sababu ya hiyo story, nataka mnisaidie simu zenu.
Nisaidieni simu zenu. Si nyinyi mnajua hakuna kitu mnaficha.
Mimi hakuna kitu nilifanya.
Haya, give me your phones.
Wanipatie mimi nikuonyeshe.
Madam Teresa akirelax.
Wewe, mimi simu yangu siwezi kukupea. Juu hakuna kitu kama hiyo.
Huwezi kunipea kwa nini? Kwa sababu unajua ukweli iko hapo. Ni kwa sababu unajua ukweli iko hapo.
Madam Teresa, nataka unisikize. Unisikize tafadhali. Mimi sitaki uongee kama leta simu.
Shika hii simu yangu uangalie.
Bring your phone.
Leta hapa.
Angalia hii.
Leta. Fungua simu yako, fungua simu yako, bring your phone.
Leta niangufungue.
Kwa nini hutaki mimi nishike hiyo simu?
Ni mimi mwenyewe hapa. Si mimi ndo na control this. Si mimi ndo niko hapa. I'm the one who is going to do the nini. Mimi ndo nitakutolea ukweli hapa.
Ukweli iko hapo.
Either kunayo ama hakuna.
Ukweli iko hapo. Ukweli iko hapo.
But kitu nataka ni you people to cooperate. Mimi akistaki mpigane kwa hii studio.
Hapana.
Me, I don't want you to fight.
Mimi huyu huyu.
Huyu mzee ameniaibisha. Huyu mzee ameniaibisha.
Huyu achana naye. Huyu.
Kwa nini anatembea na watoto wadogo kama hawa?
Tumekaa naye zaidi ya miaka 20.
Anatembea na watoto wadogo kwa nini?
Nikuwa tumeoana kikanisa, lakini pahali imefikia hata hili hiyo harusi ikae.
Hapana.
Sasa hata unataka kuacha bibi yako juu amesema vitu zenye unakuwaga ukifanya.
Hakuna kitu tumefanya, lakini sasa penye una.
Anafanya ndio sababu hataki. Hataki niseme.